Umetoka ule au?
Fursa ya kuweza kuona sana vijana walikuwa wanazama sana kuinua, kuweza kubuild na sasa baada ya ile pasi kushindwa kutoka
Wanajua offside.
Hao walijua offside. Snow aliachia.
safi sana, alitoa pasi ya goli kwa
Angalia mpira hujatoka huo.
wachezaji ambao walitazama Nicolas alitulia sana, angalia ule mpira kwa juu hawezi kufikiria ule mpira, one touch umetoka.
Bora kumbe angeiacha.
Touch ya pili nafasi anakimbia, alafu anakimbia yeye ndio anazalisha tukio la hatari.
Ile jamaa zao. Unaona mpaka jamaa kusema kamenyoka.
Kenya na Estonia.
Ili waweze kuipata ndani ya
Saa moja sasa hivi. Au shahidi.
Bahati nzuri mpira uko nje. Anakontrol ya kwanza, anasita tena, anasita tena, basi anapata ile nafasi ya kuweza kuona
Hao wazungu wa wapi hao?
Hao Ulaya hao.
kwenda pembeni.
Ah, Ulaya.
Striker aliona eneo la kukimbilia, pasi nzuri
Hadi
So offside ile.
KMC wapi? KMC.
Rwanda hiyo.
Ah, wapi mataka kwa Rwanda.
Unamkadiria naona mwenza anakukadiria.
Unaweza kuona ni magoli ambayo yanatokea na hauna mtu wa kumlaumu kwamba yule karibu na mhusika
Aisee, ukimtaka unamsajili.
Alitokea
Hmm?
baada ya striker kufikia, lakini mwenyewe kusifia pia utulivu wa mchezaji ambaye alionyesha yule aliyetoka.
Ukimtaka hapa Bongo anakuja. Kwa anaita madaraja ya chini. Hela za kawaida.
Shepu ya kwenu itazame namna yuko Miruzi kutoka yeye
Boko ndo limeanzia hapo.
Miroshi wakati ule mpira anachukua Miroshi alisita.
Huyo nani aliyopiga mpira? Kalala. Nafasi ya goli.
Hapo ndipo ambapo tatizo lilipozaliwa. Kama Miroshi angekwenda kung'ang'ania wakati ule mpira wa Meliseti, kwa sababu ukubwa na unaona kabisa kapoteza umiliki, kwenda kumwendea mchezaji wa Leicester inawezekana.
Yaani namaanisha ule mipira bora angewaacha waruhusu ili mabeki wao wakibaki.